Na kamati ile ya wenye mashamba. Yaani tumekutana nao mara nyingi, tunawabembeleza na kuwabembeleza. Tukafikia mwafaka. Mpaka wananiambia mwamsoni waniambia wale, wewe DC wewe umekuwa ni wale wa huko wakazi. Nataka mgogoro uishe. Sababu nimekabidhiwa mgogoro huu na Mheshimiwa Waziri Lukuvi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliyopita. Uishe, wananchi wapate hati waendelee kuishi. Kwa namna gani? Mambo mengine mipango inayokuja sasa hivi baada ya haya na kuyatangaza na kuja kusema. Lakini kabla ya kusema hayo, naomba niwaambie kitu kimoja. Eneo hili tunaendelea mambo ya makazi, anwani za makazi. Anwani za makazi. Anwani za makazi, ndugu zangu, utatambulika wewe mpaka kwenye eneo lako. Anwani za makazi. Zoezi linaendelea na huku tunaendelea. Lakini kuna kuendelea, kuna vitu yawezekana tusivifanye hapa. Tukaletea mabarabara na hapa, lakini ya mmoja mmoja tukashindwa kwa sababu bado tunaendelea kutatua mgogoro. Tunataka na huku anwani za makazi zikae sawa sawa. Hiyo moja. Cha pili, mgogoro huu nataka uishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Mwandege na Mheshimiwa Diwani, nataka mambo haya yaishe, yaishe kabisa. Nini kimefanyika? Tumezungumza na wale wenye mashamba. Miaka yote ilikuwa inashindikana kwa sababu walikuwa wao wana bei zao na kung'ang'ania, na bei ikawa ni kubwa mno, ambao sisi serikali tunasema hapana, haya mnasababisha ugomvi kati yenu ninyi na wale, mpaka mkatoana damu. Hii hasira imepoa kwa sababu serikali iko katikati imewapoza. Serikali ikichomoa tu hivi nisikie mtagombana tena, damu zitatoka. Kwa sababu huko hapo unaamini kwako umejenga, mtu anakuja anabomoa. Nguvu zako umeziweka pale, inakuwaje hiyo? Ningekuwa Temeke ningesema ina huu. Temeke kule, nilikuwa Temeke kule. Huko kwako umejenga. Ila ulitapeliwa au kutapeliwa, lakini ndio umeshajenga hela, nguvu yako imeingia pale. Mtu anakuja anabomoa hivi, au maumivu unayajua maumivu hayo? Inauma. Hela zenyewe za tunaokota okota si wenzetu, tunaanza kidogo kidogo. Leo kama msingi, kesho tumeenda kwa nini? Umejitahidi. From nowhere. Hatutaki ifikie huko. Ni maana serikali kaingia katikati. Hakuna ugomvi kati serikali na watu wa Nyakasangwe, hakuna. Nyinyi mlikuwa mnagombana ninyi kwa ninyi ndio mkatoana damu. Ilikuwa ni 2012 na 11 hiyo. 12 si ndio? Bahati nzuri taarifa ya habari nilisoma mimi mwenyewe, sio mimi mwenyewe. Kwenye habari pale ukisoma hivi unaangalia screen hivi, niliangalia nikaona damu inatoka, niliangalia chini. Damu. Sio kwa mtu mwembamba kama mimi hivi, unaona mimi mwembamba kidogo hapa. Bouncer. Bouncer. Hivi unamjua bouncer nyie? Alitoka damu hapa Nyakasangwe. Hatutaki rejea tena hiyo. Tunataka mgogoro uishe. Tumekutana na watu wale zaidi ya mara nyingi. Mimi mwenyewe nimekutana nao mara tatu. Wakasema sisi tumevumilia sana, na waongee kama wanavyoongea mimi. Tunataka watu wa huko wakazi kwa siku ya mita moja. Wanaanzia bei ya juu sana. Mimi naomba nianzie katikati pale. Kwa siku ya mita moja watulipe 30,000. Na wamekomaa na kutoa macho hivi. Ndio nawaambia siku ya mita moja kwa shilingi ngapi? 30,000. Wakikodoa macho na sisi tunakodoa macho. Haiwezekani. Wanasema hapana, ardhi ya kule ni ghali. Siwezi kuja na ardhi ya maeneo mengine hii Kinondoni. Nawaambia hapana, sisi hapa tuzungumzie thamani ya ardhi. Tunazungumzia utatuzi wa mgogoro wa ardhi. Tamu kidogo, chungu kidogo. Mmesema ninyi wenyewe. Haipo hiyo, ifanyike sehemu ambayo hakuna mgogoro. Tukaachana siku hiyo. Tukarudi tena siku nyingine. Oh, tumerudi tunapunguza.
25,000 square mita moja. Tukamwambia kashindwana, hapana, haiwezekani. Huu ni mgogoro wa ardhi una miaka 20, na tukiwacha ninyi mtagombana tena, shukeni. Tukaachana, tukarudi tena square mita moja shilingi 20,000. Tukapiga mahesabu sisi, bado kwa mtu Nyakasangwe ni hela nyingi, hata wakikaza roho zao haiwezekani, ni nyingi, haiwezekani. Hatuko kwenye biashara, tunatatua mgogoro. Shukeni. Wakaenda wakarudi, 20,000 tena, hapana, haiwezekani. Wakaenda wakarudi, 15. Naanza kuja kuja kidogo kidogo kidogo, hawakukubali, wakakataa, na siku hiyo kikao kilikwisha pale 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 pale, kisha wakaenda. Tukaamua kuwaita wote wenye mashamba, sio ule uongozi wao peke yao, wote, ili tujue kweli ikoje, wanataka mgogoro uishe au auishi. Wakaja wote wenye mashamba, tukakutana nao, mnasemaje? Wenzenu walisema 15,000 na bado ni wagumu, hawataki, wanatukatalia. Sisi tunataka mgogoro uishe, hatutaki muendelee kugombana, lazima mshuke, lazima mshuke. Wakatoa sababu zao na thamani ya ardhi ya Nyakasangwe, na kuona thamani hiyo kwamba ardhi iko hapa ni shilingi 25,000 square mita mpaka shilingi 40,000, inategemea ni ya makazi ama ya biashara. Lakini kwa sababu ni mgogoro wa ardhi, hatuangalii thamani ya ardhi ya eneo husika. Tumefanya hivyo maeneo mbalimbali, tumefanya maeneo ya kwa Sonji, tumefanya hivyo, tumefanya maeneo kwa cha Simba, cha Chui, cha Tembo, tumefanya hivyo, na leo tunakuja Nyakasangwe tumefanya hivyo, tukakatalia bei ya 15,000. Tumekubaliana sasa mgogoro huu umeisha, na wao kubali umeisha, kwamba mtu yoyote ambaye yuko Nyakasangwe kwa square mita moja kama angelipa 25,000 au 20,000, miguu 20 kwa 20 isingekuwa chini ya milioni 10. Kama angelipa miguu 20 kwa 20 isingekuwa chini ya milioni 10. Kama angelipa kwa bei wanataka wao, kwa bei wanataka wao, Mwanyakasangwe hana hela hiyo, na Kazaro hawana hela hiyo, na Kaleko hawana roho, hawana fedha hiyo. Mwaulize, watawaambia. Tukakubaliana kwa siku ya mita moja sasa, na mgogoro utangazwe unaisha, utaratibu utawekwa mzuri wa kuweza kulipa hiyo fedha kwa muda maalum ambao utakuwa makubaliano, kutokana na makubaliano pamoja ninyi na serikali. Tutakaa pamoja kwa inafanyaje kwa siku ya mita moja, kwa mgogoro kutangazwa huu umeisha na watu wameshawatangazia, square mita moja kila mwananchi atalipa shilingi 8,500.